Danga la Kijiji, sehemu yetu ya 4. Ninaitwa Oscar Saulo wa hapa hapa Dayo Media. Nikusi kama haujaweza kusubscribe chaneli yetu, basi nikuombe uweze kuisubscribe chaneli hii ili tuweze kupata burudani pamoja. Katika sehemu yetu ya tatu tuliishia pale ambapo mke wangu ametoka hospitali, na aliporejea nyumbani alikuja kuniletea taarifa iliyokuwa njema zaidi kuwa yeye ni mjamzito na mimba yake ilikuwa ni ya watoto mapacha. Alipofika nyumbani alisema, "Mme wangu hongera sana. Hongera, hongera. Unatarajiwa kuweza kuitwa baba sasa." Nami nikamwambia kweli. Nawe pia hongera, unatarajia kuweza kuitwa mama. Lakini rahasha, moyo wangu haukuwa huko kwa sababu tayari nilikwisha gundua kuwa mke wangu ni danga danga, na hata ile mimba nilikuwa niko na wasiwasi nayo kwa sababu sikujua kwamba ile mimba ni ya nani. Toka siku ile nimemshuhudia mke wangu anaingia katika kile kichaka na yule bwana. Hakika nilivunjika moyo. Hata kuweza kumpenda sikuweza kumpenda tena. Hata kumwamini pia sikuweza kumwamini tena. Bali tu nilionyesha upendo na furaha kama vile moyo wangu na furaha yangu kwake bado iko pale pale, lakini rahasha. Kadri siku zilivyokuwa zikienda, hatimaye mke wangu alianza kuwa na hofu, alianza kuwa na shaka na mimi, maana aliona ukaribu umepungua, aliona upendo kama unapungua. Tulipokuwa tunakula chakula, ilibidi aweze tu kuniuliza kwa mara nyingine, "Mme wangu, vipi, mbona siku hizi nakuona kama uko tofauti?" Nikamwambia hapana, mimi siko tofauti, kwani kuna shida gani? Ambia hapana, sikuoni kama unanichangamkia, hata kunigusa siku hizi usiku haunigusi. Tatizo ni nini? Hivi una mwanamke mwingine? Hebu niambie tafadhali kama kuna mwanamke mwingine. Nikamwambia hapana, mke wangu, mimi nakupenda wewe. Wewe ndiye kipenzi changu, wewe ndiye mke wangu, hakuna mwanamke mwingine zaidi yako. Nitabaki kuwa na wewe milele na milele. Akaambia hapana, ninakuona kama uko tofauti sana mme wangu. Kipindi cha nyuma na sasa ninakuona kama umebadilika, tena umebadilika sana. Tafadhali mme wangu, kama nimekukwaza au nimekukosea, tafadhali ninakuomba uweze kuniambia. Nikamwambia hapana, hujaweza kunikwaza, hujaweza kunikosea, hujaweza kunihudhunisha, bali wewe ni furaha yangu, na hivi karibuni tunaenda kuwa wazazi watarajiwa. Kwa hiyo hata usijali mke wangu, nakupenda, nakupenda na nitazidi kukupenda. Wewe utabaki kuwa mke wangu na hakuna mwanamke mwingine zaidi yako. Ilipofika usiku sasa, mke wangu alihitaji niweze kumgusa, lakini mimi nilimwambia hapana, sijisikii kukugusa kwa sasa, ninakuomba uweze uniache nilale. Mke wangu hakuridhika, alianza kunilazimisha, lakini mimi nilimkatalia kuwa siwezi kufanya hivyo. Rebedi alianza kulia, alilia tena kwa huzuni, lakini mimi sikujali. Niliamua kulala na hatimaye usingizi ulinichukua na nililala usingizi mzito kweli kweli. Kesho yake asubuhi nakuja damka kitandani sikumkuta. Nikakuta ameketi nje pale akiwa ni mtu mwenye kuwa na huzuni. Nilipodamka nilitoka nje nikamkuta ameketi pale. Nilimfuata na kumuuliza, "Mke wangu vipi? Habari ya asubuhi, na kuona kama uko na huzuni, tatizo ni nini?" Akaniambia, "Kwani wewe hujui?" Nikamwambia hapana, sijui. Kwani nimekukosea? Akaambia, "Oh, hujanikosea sio? Mbona hujaweza kunipatia haki yangu mimi?" Nikamuuliza, haki ipi? Akaambia, wewe hujui haki yangu? Nikamwambia, tafadhali naomba tukazungumzie ndani.
Akasema hapana, kwa sababu umenizungumzia nje, inabidi tuzungumzie hapa. Ghafla mke wangu alianza kupayuka. Baada ya kupayuka, ikabidi mimi niweze kumtuliza kama mwanaume, lakini hakutaka kuweza kunisikiliza. Na ndipo ukatokea ugomvi kati yangu mimi pamoja naye. Wakati tukiwa katika ugomvi mzito, aliweza kuvuta shati langu, hatimaye aliweza kunikwida. Alihitaji aanze kunipa vibao, lakini mimi nilimuonea huruma tu kwa sababu ni mjamzito, kwa sababu uwezo wa kumpiga nilikuwa nao. Nikaamua kumwacha tu afanye alichokuwa anataka. Ghafla kuna baba mmoja alikuwa yuko kwa mbali. Alipotazama ule ugomvi, ilibidi akimbie moja kwa moja kuja kuamua. Na alipokuja kuamua, alimvuta mke wangu moja kwa moja mpaka nyuma ya nyumba yetu. Alipofika kule akamwambia, bwana, mimi nimekufuata, nahitaji tukadange. Yule mwanamke akamwambia, tangulia. Wakati wakiwa kuzungumza yale, mimi nilikuwa nimesikia maneno yale, lakini nilipuuzia kwamba yule mwanaume atangulia, alafu pia mke wangu afuate kwa nyuma, waende kwenda kudanga kule kule kwa siku zote ambako wage wanakutana. Hakika nilichoka, nilichoka. Ilinibidi nikae chini, lakini yeye tu alijua labda ni ugomvi wangu pamoja naye ndio kitu ambacho kimesababisha mimi nimenyong'onyea vile, lakini kumbe rahasha, haikuwa ugomvi wangu na wa kwake, bali maneno yale yaliweza kunihuzunisha na kunikatisha tamaa kabisa. Hatimaye mke wangu aliingia ndani kwa hasira. Alienda kubadili mavazi na kuja kuniongelea maneno ya kashfa kwamba natoka naenda nyumbani kwa mama, sitoweza kurudi hapa, nitarudi kesho asubuhi. Ukitaka uweze kunifuata nyumbani kwa mama. Mimi nilijua tu haendi nyumbani kwa mama, anaenda huko kwenda kufanya mambo yake. Kwa leo ninaomba tuweze kuishia hapa katika hatua ya 4, tukutane katika hatua ya 5. Hapa hapa Dayo Media. Asante.